Piga kazi, piga kazi, simama uende, shika mpini wejembe, piga kazi.
Karibu tena kwenye Funguka na RayTox. Tulikuwa on a short break lakini tumerudi, tupo na Joyce Kiria, yupo na Shem Darling, Shem wa taifa, Shem wa Kiki huko Instagram. Okay, segment inayofuata ni is a little bit of gossip. Wanasema kwamba umbea ni sunna. Mimi nataka tumlete shemeji lakini yupo.
Aha, haina neno.
Right. Kwanza hongera. You are engaged and you look happy, you're glowing.
Asante sana. Mhm.
Watu wanasema jamani, love makes you do crazy and wonderful things.
Mhm.
Hongera.
Asante.
Last year at the end, nahisi, right? That's when we to introduce kwa Shem Darling hapa.
Ehe. Mhm.
Kwenye maisha kila mtu ana mtazamo wake.
Ndiyo.
Kila mtu ana maneno yake, kila mtu ana tafsira yake.
Mhm. Mhm.
Right? Watu walikuja na mambo mengi. One, shemeji kibenteni.
Mhm.
Two, shemeji kapaka rangi. Jamani, shemeji, kwa nini unatufanyia hivi?
Mhm.
Shemeji katoboa masikio. Na hata kwako wewe, when you hear things like this, wewe unaichukuliaje?
Eh. Mhm. Mhm. Ah, mimi naichukulia kwamba kwenye jamii huwezi kumfurahisha kila mtu.
Yeah.
Na mambo kama hayo yanatokea kwenye mitandao yetu ya kijamii, lakini vitu ambavyo vinaakisi kwenye level ya familia.
Yeah.
Unapokuwa na mpenzi wako kwenye familia, sio kila mtu atamkubali. Unaweza ukamleta mtu hata wazazi wako wasimkubali.
Yeah. Speaking of family, hapo hapo, wazazi wako wewe wamempokeaje your partner?
Yes. Sasa siwezi kujua wamempokeaje. Mimi kitu cha msingi ni kwamba nimempokeaje mimi. Mimi ndo ninayempenda, mimi ndo anayenipa furaha.
Kishafika nyumbani?
E, ameshafika nyumbani.
And mapokezi yalikuwaje?
Ah, mapokezi siwezi kusema yalikuwaje. Cha msingi ni kwamba mama nilimtambulisha, akamkaribisha mkwe wake.
Okay.
Mimi hicho ndo kikubwa nachokijua, lakini ndani yake kuendelea kuchunguza sasa mama amemchukuliaje, amempokeaje, kwa sababu inawezekana yule ambaye mama alimpokea kwa moyo mmoja, kwangu mimi labda ndio hivyo tena mambo yanavyobadilika, lakini labda kama atakuwa huyu hajamchukulia vile, lakini mimi navyojisikia ndio muhimu zaidi, sio anavyojisikia mzazi wangu wala ndugu yangu yeyote.
All right. Yeah, and all that. Haku. Yes. Yeah. All right.
Na hapo ndio napotaka kusisitiza kwamba kitu ninachojaribu kufundisha watu hapa ni kwamba linapokuja swala la furaha ya maisha yako, unapoingia kwenye mahusiano, mahusiano ni jambo jema, ni jambo la furaha. Ndio maana watu dunia hii tunazaliana, tunaongezeka kwa sababu ya mahusiano ya watu wawili wapenzi. Sasa kikubwa ni wewe na yule mtu mnaelewana kiasi gani, kwa sababu binadamu siku zote haijawahi kutokea ukaweza kuridhisha binadamu wote, hamna.
Yeah.
Na bahati mbaya sana wanaweza watu wako wa karibu ambao ulitegemea watakusapoti, wao ndio wasikusapoti.
Support at all.
Yes.
Yeah.
Sasa inatakiwa wewe usiumie kwa ajili hiyo, kwa sababu wewe ndio uko naye, wewe ndio ambaye utaishi naye. Itakapotokea hizo changamoto zozote za maisha, wewe ndio utakabiliana nazo. Kwa hiyo ni vizuri ukawa na mtu ambaye unaweza kubebana naye katika hali zozote, awe nacho asiwe nacho, wewe unawezana naye.
Yeah.
Lakini unapotaka kwenda kufurahisha jamii na watu, ukasema okay, nataka mtu wa aina hii na hii ambaye jamii namuona ndio mtu labda mwenye heshima au mwenye mali au mwenye nini, then wewe unaanza ndani.
Yeah.
Sijui kama umewahi kusikia kuna wanawake ndani wanapokuwa na wapenzi wao inabidi anywe pombe au anywe vidonge ili aweze kukaa na huyo mpenzi wake.
Hawezi ku.
Sasa hayo ni mapenzi au ni kitu gani? Kuna mtu bila kunywa pombe, bila kula zile dawa za usingizi, mapenzi hayaendi.
Yeah. Lazima.
Lakini nje anaonekana ni mtu ameolewa na mtu wa heshima au ni mtu tajiri, ni mtu fulani kwenye jamii inamkubali.
Yeah, she's happy and
Lakini yeye anapobaki wawili chumbani, shughuli ndipo inapoanzia.
yes.
Kwa hiyo na huyo mtu unaanza kumuona anadhoofu, kama ulivyosema nimeglow kwa sababu furaha, moyo wangu una furaha ambayo inatokea.
It's true, it's natural.
You know. Kwa hiyo hicho ndio kikubwa ambacho ningependa wanawake wakiangalia wajifunze. Sio yani usiangalie mtu wako jamii na mwangaliaji. Wewe huyo mtu unaweza kumpenda hata mtu yani mtu yoyote yule ambaye wewe kwako unamwona huyu nampenda, niko tayari kuishi naye, niko tayari kupendana naye, niko tayari kushirikiana naye kwa mambo mengi. Usiangalie ndugu yako atasemaje au jamii inayokuzunguka itasemaje. Wewe deal naye kwa sababu huyo ndio furaha yako na wewe ndio utakaye enjoy hayo maisha.
Wadada Center.
Shirika La Haki za Wanawake maarufu kama HAWA kwa kushirikiana na WanawakeLive chini ya mkurugenzi wake Joyce Kiria wanakuletea fursa ya ajira ya kazi za nyumbani kwa wasichana. Mshahara ni shilingi 100,000 kwa mwezi. Shirika linasimamia haki zote na maslahi ya wafanyakazi wa majumbani pamoja na kuondoa kwenye manyanyaso ya aina mbalimbali dhidi ya wale waajiri makatili. Wasiliana nasi kwa simu nambari 0783137777. Dada, changamkia fursa hii adhimu. Ajira yako, tabasamu lako.
Wakaribishwa we.
Alright, uliongelea kwamba kuhusu muhimu sio kipato and all. Okay. I'm directing this one to you.
Okay.
Kwenye kipato, wengi wanasema kwamba you are with her sababu ya kipato chake, we ni benteni, yeye ndo anakulea, we mdogo kwake. Even though mimi nikikuona live face to face sioni kama we mdogo, but then watu wanasema we mdogo kwake, you don't really love her, but upo kwa ajili yake, kwa ajili ya the name na kipato. Wewe ukisikia maneno kama haya, how does this make you feel?
Kwanza, I'm so happy. Nafurahi sana kusikia hivyo.
Okay.
First time nilitoa comment nikasema, nilisema, nilivyojibu Instagram nikasema kwanza ni credit kwake kwamba unaonekana watu wengi wanampenda.
Yeah.
So in a way unajaribu kumprotect kwamba be careful.
Yes.
Sijui unanielewa hapo.
Yeah, they love her. They care about her.
Yeah, they love, wanampenda, wana make sure kwamba yuko na the right person and everything is all about wao.
Yes.
Kwa wao wanaona kwamba image nini kama itakatakuwa destroyed. Sasa mi the only na respond ni kwamba mi namfahamu Joyce over 20 years ago.
20 years?
Over.
Okay. Age difference hapo hapo kabla tujaenda mbali. 20 years, over 20 years.
6 months.
Who is older than who?
Joyce ni 6 months old.
6 months. Kwa hiyo you guys ni mwaka mmoja.
Yeah. Yeah. 6 months, 6 months.
All right. Okay. So 20, you know each other for 20 years.
Muda mrefu sana. Mi namjua Joyce wakati sio superwoman.
Naombeni mnipe hiyo.
She was a super girl.
All right. She was a super girl.
So superwoman.
Okay.
Long time. Obviously life tukaendelea tukakuwa separate, lakini namjua long time. Watu wengi hawajui hicho kitu. Lakini kuna watu close friends wanajua. Kwa hiyo watu wengi wanafikiri nimekuja tu nikakutana na Joyce.
Wanajua.
Na ndio maana unaona sisi we are calm, we are cool. In the future obviously tutashare picha zetu za zamani, lakini namjua Joyce long time.
Yeah. Yeah.
Nafikiri zingine mliona tulikuwa tunaongelea kipindi hicho tulikuwa tunaenda Sign Club, Nando's Town, na nahisi watu wengi ambao wana comment walikuwa hawajazaliwa wakati huo.
Yeah.
Sign Club haipo.
Nahisi hapo unamtarget mtu. Yaani unamtarget mtu kidesign.
Umeona? So no, yani in the way si mjini hapa bwana.
Si unajua?
Yes.
Umeona sasa
Yeah, na unajua kwenye social media pia watu wengi hawa, yaani mimi mwenyewe kutokana na kipindi ambacho nilikuwa nakifanya, nilikuwa nafanya sana kwenye TV.
Yeah.
Nilianza kufanya kipindi cha Bongo Movies, kipindi hicho social media bado, na nilikuwa nafanya vizuri sana kwenye tasnia ya Bongo Movies.
bado sana.
Wao wenyewe wanajua kwamba mchango wangu Bongo Movie sio kuigiza, nilikuwa na review movies za Tanzania na kipindi changu kilikuwa kinaitwa Bongo Movies.
Ulikuwa unafanya wapi Bongo Movies? Okay.
Ili neno la Bongo Movies I'm sure lilianza kwenye kipindi changu.
Okay. Oh, okay.
Yes, kwa hiyo hicho kipindi kilianza, nilikuwa nakirusha Channel 10. Baada ya Channel 10 nilirusha kwa mwaka mmoja, baadaye nikaja nikarusha na East Africa TV.
Okay.
Lakini mimi media kabisa nimejifunzia Clouds, mambo ya media nimejifunzia Clouds pale nilivyoweza kuona vitu vinafanyikaje na network na kujuana na watu, ndo nikaanza kudesign vitu vyangu.
Oh, okay.
Kwa hiyo kipindi cha kwanza nilidesign kipindi cha Bongo Movies ambacho nilikifanya vizuri sana.
All right.
Na sasa bahati mbaya ni kwamba then social media zilikuwa bado hazijaanza.
Yeah.
Lakini kitu kingine kuja kudili na mambo ya wanawake, nilikuwa na deal na wanawake live. Wanawake wengi ni wale ambao hawako kwenye social media, wako zaidi kwenye TV.
Yeah.
Kwa hiyo kuna watu kwenye social media labda hawajui vizuri kazi zangu, hawanijui vizuri, hawajui historia yangu. Ndio unaona, ndio Aaron anasema wanao comment wengi kwenye social media zetu yani wakati sisi tunafahamiana na Aaron, wao hawajazaliwa.
Yeah.
Kwa hiyo yeye anakurupuka tu ana comment, lakini hatujui na wengine pia bado hawanifahamu vizuri.
Hawajazaliwa.
Ila cha muhimu wanampenda, so I understand it.
Kwa hiyo you are happy kwa sababu unaona kwamba no, they really love her and they want to make sure kwamba yupo kwenye mikono salama.
I'm happy. Yeah. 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 Exactly.
Do you think kwamba yupo kwenye mikono salama kwako?
Sasa unamuuliza Aaron,
Yeah.
Namuuliza yeye. What he thinks.
Mimi.
Are you good for her?
unaweza kujisemea?
Very good.
You're very good.
Very good.
Narudi kwako sasa.
Ni ubavu wangu.
Muone sasa anavyoringa. Hello, we're in an interview. Do you think he's right for you?
Nimeshangaa. Yes.
Vigezo gani Unajua kama mwanamke, and sometimes unakuwa na sifa zako, mimi hiki, wewe vigezo gani ulijiwekea ukasema I want a man like this, nikimpata huyu then he's good for me?
Mhm. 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 Mimi mi napenda yani
Unacheza na feelings hapo.
Yeah.
Unacheza na mioyo.
You're supposed to look at the other side. Hata fanya interview.
Okay.
yeah.
I'm not listening.
Yani don't listen.
Okay, sawa. So vigezo ni mapenzi. Yeah, mapenzi ni namna ambavyo unavyokuwa naye karibu, anakuhandle vipi, anakutreat vipi, anakupa attention yake vipi.
Yeah. Vipi? Yeah.
You understand? Nikisema mapenzi sio tu chumbani.
Yeah.
Yeah, yani mapenzi,
The extra romance on a daily to daily basis.
yes, umeona. Na sasa hivi na watoto, of course na yeye ana watoto, lakini watoto wake hawako Tanzania, yuko hapa na anakaa na watoto wangu.
Yeah. Okay.
Pia yani unaona namna ambavyo mimi kama mama nilikuwa natamani sana baba, yani watoto wangu wapate role ya baba.
Kids. Yeah.
Namna ambavyo hata yeye mwenyewe unaona ana play hiyo role kwenye watoto wangu, yani kwa kweli it kills me.
Yes. Where you know that you're in the right place.
Acha kabisa, yani ni zaidi ya right place. Of course kuna yeah.
I know ilikuwa Bongo Movie. I know he was in Bongo Movie.
No, huyu alikuwa Bongo Movie.
Ah? Yuko kwenye Bongo Flavor.
Huyu ni alikuwa kwenye mambo ya muziki.
Can you please sing something for her? Just a little bit.
Sing. Itabidi hiyo tuiache exclusive.
Okay.
This is an exclusive view, just a bit. Naweza kumwimbia nyimbo za Kiingereza, anything you feel like.
Yaani huyu ana nyimbo yake kabisa ataandikiwa.
Special.
Special song, yeah, ataandikiwa. Kuna nyimbo yake anaipenda ambayo niliiandika. Alafu the stories, tulienda kumtembelea Pauline Nzongo.
Okay.
Sasa Joyce anaipenda nyimbo yake ya Safari.
Oh.
Alikuwa hajui kumbe Pauline Nzongo was my artist kipindi hicho I signed kwenye label yetu na Meka Mwamba.
Okay.
Sasa alikuwa hajui kumbe the song, I wrote the song. I produced the song na Meka Mwamba.
All right.
And that's our favorite song.
Okay.
Safari. Safari means mimi niliondokaga. So that's a very special song for her.
All right, we'll dedicate that song for you.
Kwake. Hey, namwekea.
Okay. You guys are more than lovers. Ni lovers lakini marafiki, right? Kama marafiki, friends
Mhm.
Na tunafanya kazi pamoja pia.
talk. Unajua mnafanya kazi pamoja, marafiki mnaongea, mnataniana.
Yeah.
Unajua kuna yale matani yale extra extra, right? Obviously kama mimi kama mwanamke, let's say na celebrity nampenda au actor that I love, I've got a crush on, unajua mambo yao yapo.
Mhm.
Also a man usually loves, mimi nampenda mwimbaji yule au mtangazaji. You know there's those things.
Yeah.
Which celebrity do you have a crush on? Iwe Tanzania au nje ya Tanzania, and which na wewe celebrity do you have a crush on? Because if you are friends, you should be able to share. Yani, mimi nampenda Jay-Z. Mimi nampenda Beyonce zile. Do you discuss about such things? Alafu akapata wivu.
Kikweli no. Kikweli no, hatujawahi kudiscuss.
Really?
Ila wivu, wote tuna wivu sana.
Haujawahi kuona kwa mfano, like who's your favorite singer wa kiume?
Sio.
Labda unaweza kumuona kila saa muziki wako unacheza, yani
Mm-mm.
you don't have a favorite?
Mi sio mtu wa hivyo, sio?
Anapenda sana nyimbo za, yani yuko very mixed.
Yeah?
Anasikiza a very mixed balance, sijui kuna hana like specific favorite.
Kwa hana favorite, a specific favorite. Okay.
Joyce anapenda muziki lakini she's not really into anapenda.
And you? You are into music.
Maybe music is in my blood, inazunguka.
Who's your favorite?
My favorite artist, Boyz II Men, Brian McKnight, kwa female Whitney, Mariah Carey.
Yeah. Okay.
Those are my legends.
All right. Enzi hizo ulikuwa na wewe una post picha zao ukutani, no?
Yeah. No, I used to write.
Yeah?
Nilikuwa naandika. Nilikuwa nachukua nyimbo zao kwenye tape and then nazi translate naziandika.
Okay. All right.
But that's ndo nilivyojifunza kuandika. That's how I learned how to write songs.
Oh.
Nazifuata, nasikiliza, naziandika. Yeah.
All right. Asanteni sana kwa kuja. I'm happy. And I can see that you're very happy. Jamani, yupo ana furaha.
Shirika la haki za wanawake maarufu kama HAWA kwa kushirikiana na WanawakeLive chini ya mkurugenzi wake Joyce Kiria wanakuletea fursa ya ajira ya kazi za nyumbani kwa wasichana. Mshahara ni shilingi 100,000 kwa mwezi. Shirika linasimamia haki zote na maslahi ya wafanyakazi wa majumbani pamoja na kuondoa kwenye manyanyaso ya aina mbalimbali dhidi ya wale waajiri makatili. Wasiliana nasi kwa simu nambari 0783137777. Dada, changamkia fursa hii adhimu. Ajira yako, tabasamu lako.
Wakaribishwa we,